Tarime kwenda Dar es Salaam. Hiyo ni amani ambayo tunayo, na hiyo amani imeasisiwa na wazazi wetu na viongozi wetu waliolianzisha taifa hili. Walitengeneza matunda ambayo mpaka leo hii ndio tunayo. Kuna nchi zingine hakuna mtu anasafiri usiku. Ikifika saa 12 tayari roadblock zinawekwa barabarani, hakuna kuingia wala hakuna kufanya nini, hakuna kutoka. Ili utoke lazima upewe escort. Lakini watu wengine wanasafiri kutoka hapa na gari yake binafsi mpaka Dar es Salaam, hana bastora wala hana kisu wala sime, kwa sababu amani ambayo ilishatengenezwa ni amani ya kudumu. Kwa hiyo baadhi ya mataifa mengine wanaona shida Tanzania kuona tuna amani hiyo, wanataka watuvurugie amani hiyo. Wanatoka kwingine kwao kule kulisha waka moto, yaani kulisha waka moto hapakaliki. Sasa baadaye anaona na huku afanye nini, wawashe moto. Kuna baadhi ya watu wengine hiyo ni biashara. Kuna watu wengine leo nataka niwaeleze hiyo ni nini, ni biashara. Kuna dada anaitwa Mange Kimambi. Leo ukitengeneza ka YouTube kako ukamrushia Mange Kimambi, wewe bila kujua Mange Kimambi tayari yeye ni nini, ni biashara anatengeneza. Uongo kweli? Kwa hiyo tusiwe kama ngazi ya kutengenezea watu wengine maisha yao ili waendelee. Kuna watu wanalipwa na watu wa mataifa, watu walishakuwa na fedha kwa sababu ya kutengeneza mgogoro tu. Kuna migogoro inatengenezwa ila watu wengine wananemeka. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao wanafikiri kunemeka kwa kupitia kwenye kata ya Nkende, tunaomba tuwakatae. Hii amani tulionayo ikipotea amani tulionayo, kuja kuirudisha ni gharama kubwa sana. Na hata mkiangalia leo hii tuna jengo letu la Chama cha Mapinduzi liko pale, lile ofisi imebomolewa. Na ukiuliza ni kwa nini, kuna vituo, kuna zahanati zingine zimechomwa moto. Lakini ukiangalia hivi kweli huyu ambaye amechomwa, yeye wakati anaenda kuzaliwa mama yake alibeba mimba, huyo mtoto alizaliwa wapi? Mtu akiuliza anasema nilizaliwa kwenye kituo cha afya, na kituo hicho cha afya ndio kinafanya nini? Kinachomwa. Lakini kwa nini watu waharibu? Na hiyo ni kodi zetu, wala mtu asikwambie kwamba ni misaada. Hiyo ni kodi yetu sisi wenyewe wana Tarime, wana Nkende, Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo amani ikipatikana Nkende, itapatikana Tarime nzima na taifa zima la Tanzania. Safari huanzisha safari nyingine. Kwa hiyo hii safari ya amani ambayo tunayo kwenye kata ya Nkende, nilikuwa natamani sana hii amani tuendelee kuilinda. Hii ndio tunu yetu. Jamani, kuna baadhi ya watu, kuna vita ilikuja kutokea kati ya ile ya Wakurya, Wakira na hawa watu walishaionja Nkende. Uongo kweli? Hiyo ilishapita na hii ilikuwa ni ya kabila tu. Sasa hii ni vuguvugu, ni watu wa mataifa ndio wanakuja kuianzisha. Tusipoangalia hii itatutesa sana. Lakini na kwa nini turuhusu vitu kama hivyo vitokee ndani ya kata yetu? Tunafahamiana watu, tumeoana, watu wote ni ukoo, watu wote tunajuana. Kwa nini tusiitane na tukakanyana kwamba diwani, mtoto wako anatusumbua, mtoto wako ana makundi? Tunaombeni wazazi wale wanapokuja kuelezwa kwamba mtoto wako ana makundi, tusiwatetee watoto wetu. Unakuta hiyo ndio njia tiba peke yake ya kuweza kuokoa watoto hao. Kuna watu wengine mpaka leo watoto wao wako gerezani, lakini hata leo ukimtoa au hata leo ukimkutana mtoto alikuwa anaandamana kwamba kwa nini uliandamana, anakuambia kwa kweli hata mimi sijui, walipita wenzangu wanakimbia na mimi nikaunga nini, nikaunga Azimio. Kwa nini? Hajui. Wengine walikuwa wanashikwa wakauliza kwa nini unaandamana, mtoto hajui. Ndio maana rais akasema waangaliwe wale ambao waliingia kwa mkumbo watolewe. Ina maana hata serikali inajua. Kwa mfano mtoto ana miaka 15, huyu ana sababu gani za kuandamana? Si ni mkumbo? Mtoto ana miaka 12 anaandamana, si ni mkumbo? Ukimuuliza kwa nini, na unakuta mtoto yuko form 1, yuko form 2, analipiwa ada, anasoma bure, shule anayelipiwa serikali ndio inalipa, ndio imejenga, lakini yumo kwenye nini? Kwenye maandamano. Ni mkumbo tu, lakini hana sababu.
Kuna mwingine anaandamana anakuambia nina njaa. Sasa maandamano hayo, hii fujo unayofanya leo utashiba? Hashibi. Lakini matokeo yake anajikuta yuko wapi? Yuko ndani. Anaenda anaulizwa kwa nini? Akasema mimi nilishawishiwa na nani? Hamjui hata aliyomshawishi. Tusiishi kwa maisha ya mikumbo. Hawa watoto wetu tuwalee watoto katika maadili ambayo yanatufaa. Hii amani.